Leo ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com tunakukutanisha na msanii ambaye yeye anaimba Kiswahili na anaishi nchini Marekani. Anaitwa Bin Justin ambaye ana nyimbo nyingi, moja ikiwa inaitwa Aje. Anatuelezea maisha ya muziki kwa watu wanaoimba Kiswahili hasa wanaoishi nchini Marekani. Pia anatuelezea changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo huko.
Mimi nimeanza kufanya mziki mwaka wa 2016 wakati nilipofika USA mwaka 2016. Nimejaribu kufanya ngoma fulani ambayo nilifanya inapatikana kwa jina la sijui jina gani ile, sijui nakupenda ile, vitu kama hivyo. Nika record ka studio fulani fulani hivi ka mdogo wangu nini, nikajaribu kwanza kuingiza vocal, yani ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa. Hivyo hivyo tu vitu kama hivyo, lakini watu walikuwa bado hawajanielewa kihivyo nini. Nadhani hapo ndo alikuwa mwanzo kabisa kufanya mziki wangu. Nadhani kulikuwa vitu vingi sana, changamoto nyingi sana, kupondwa sana nini. Ya, na utakuta kipindi kile utakuta da huwa nikipondwa sometimes nilikuwa na direct kule kwenye YouTube pale, mtu akicomment vibaya pale naenda pale na delete pale SMS. Akinipa makavu pale nini. Da, sasa huyu jamaa vipi sasa? Kwa mara ya kwanza vitu kama hivyo, yani hasira ilikuwa yani jazba ilikuwa kinoma yani. Ya, lakini watu hawakunielewa kihivyo kwa sababu si rahisi kufanya ngoma na watu wakuelewe kihivyo hivyo tu. Da, ilikuwa ni shida sana, lakini nadhani huu ndo mwaka ambao nimeanza kufanya kazi ya muziki. Ngoma ambayo inagusa maisha yangu tuseme kwa sasa ni ngoma ambayo inapatikana kwa jina la Aje. Aje ni ngoma ambayo nimeandika mwenyewe, ni ngoma ambayo wanaikubali sana mimi kama mimi B Justin, na ni ngoma pekee sana kwa sababu inazungumzia mambo ya upendo, upendo tu, mapenzi nini vitu kama hivyo. Lakini ni ngoma ambayo hata mama akitizama asema kweli hapo mwanangu umenena maneno. Ya, kwa sababu ni ngoma ambayo nimefanyia sana idea kali mimi kama mimi, ni ngoma ambayo anagusa maisha yangu sana. Ngoma inaitwa kwa jina la Aje. Ukiandika pale B Justin Aje official video itapatikana pale YouTube. Ya, hiyo ni ngoma ambayo inagusa maisha yangu sana. Na ni ngoma ambayo naikubali sana tena sana kwenye track zangu. Kusema kweli kupata show Marekani si jambo rahisi. Kusema kweli kabisa kwa sisi kama kwa mimi kama msanii chipukizi, kupata show kabisa, mwaliko sijui kuingia kwenye show hivi nini, si rahisi brother. Ila nitasema tu like kuna show zangu ambazo huwa nalipwa, nikisema mfano labda mfano hapa USA kukiwa kuna harusi fulani, kuna mtu fulani ambaye anataka kuunga harusi nini, huenda kuna watu ambao wananibook, Bi Justin bana, tunakuhitaji fulani saa kadhaa uje kuperform kwa wako hapa tu tuelewane, vitu kama hivyo. Hivyo na navifanya hivyo hivyo tu, na naenda pana perform, namaliza kwa wangu, naingia kwenye mfuko na rudi zangu. Vitu kama hivyo. Au kukiwa kuna baby showers ambazo tunafanya sijui wanawake nini vitu kama hivyo. Sometimes wananalike bana njoo perform nini, basi maisha yanaendelea. Lakini kupata show da, kusema kweli bado kabisa. Ila inshallah Mungu akisaidia mambo yatakuwa sawa. Wasanii wawili ambao wanawakubali, I see. Da, mimi wa kusema kweli mimi namkubali sana Slay na pia namkubali sana Mondi. Ya, wasanii wao wanani inspire sana, wakubali sana. Muziki kwa sasa unanilipa kiasi fulani, lakini sio sana kihivo. Utakuta hela ambazo wana suspend ndio nyingi sana. Yaani hela ambazo wanazitoa ndio nyingi kuliko pesa ambazo naziingiza, lakini wanasemaga pole pole ndio mwendo. Utakuta watu tunatoa pesa nyingi sana kwa kushoot video, kupata location, vitu kama hivyo, lakini utakuta hela ambazo sasa utakuta hela ambazo wa YouTube wanakupatia, utakuta ni hela ambazo ni za kidogo sana, lakini tunazidi kupambana. Nina imani siku moja hii kazi itakuja kutulipa. Ya, ila naingiza pesa ila za kidogo sana ambazo huwa nazitumia kwenye video ni zaidi ni nyingi kuzidi hizo ambazo naingiza kwenye account yangu ya YouTube. Brother, da, I say kuna changamoto nyingi sana. Sasa nakula kushoot video kule, utakuta mfano kuna video queen ambao bado utakuta hajazoea kufanya hii video ya video vixen, vitu kama hivyo. Utakuta unamwambia ibana, nataka hii video yangu ushoot hivi, uact hivi, uact hivi, uact hivi, ujipange hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Utakuta labda utakuta yani kama vile hakuelewi hivi. Ushaona? Hizo sana, unajua sisi huwa tunapata tabu sana. Utakuta mtu utakuta video queen mwenyewe asikie Kiswahili. Unasikia? Na utakuta kwenye ngoma hiyo kuna imba Kiswahili. Labda video queen mwenyewe akusikii kabisa, yani asikii ngoma yenyewe. Yani tena yani itabidi tena uanze kumuelewesha nini, ibana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yani utakuta ni kazi kabisa. Ushaona? Hizi ni changamoto kubwa ambazo watu tunazipata kwa kushoot video. Ya Bongo pia na wakubali msanii wa kike ambaye namkubali Bongo Nadhani mimi nampenda sana anavyoimba dadangu Nandy. Nandy anaimba vizuri sana. Pia anasupport kazi yake kabisa na napenda anachokifanya. Mpaka sasa kusema kweli pesa ambazo nimeshatumia kwa kushuti video zangu ni pesa nyingi, pesa nyingi kwa upande wangu mimi. Nahisi ni dola 11,000 hivi. Hiyo ndio yani hiyo ndio hesabu ya haraka haraka brother. Watu wazidi kuwa support nyinyi sababu unajua nyinyi ni timu kubwa, yani tuseme ni timu kubwa ya Ayo TV, tunaifuatilia sana hapa na tunawapenda sana. Na sisi huwa pia sisi ni mashabiki zenu kabisa. Sema hii hali ya corona hii da ise huku ni shida yani. Mitandao ya kijamii, social media, napatikana kwa majina yafuatayo. Ukitaka kunipata kwenye Instagram unaweza kaandika Bin Justin Official. Bin Justin Official pale utanipata kwenye Instagram yangu. Na kizani walio wengi wanafungua ma account fake fake, utakuta sijui Bin Justin Official, labda utakuta si mimi, lakini mimi pale naweka BINJUSTIN, naweka nani sijui naweka official pale OFFIAL, vitu kama hivyo. Pale ndio Instagram Bin Justin Official itapatikana pale Instagram pale. Kwa followers wangu ni wa kidogo sana, kwa nahitaji washabiki zangu wani follow bana, wani follow. Yeah, wani follow kabisa. Facebook pia ni Bin Justin KS. Bin Justin KS. Twitter ni hivyo hivyo Bin Justin KS 10. Bin Justin KS 10. Unapatikana kwenye media. Na kwenye YouTube ni Bin Justin KS.